Baada ya kuwekwa ndani sasa nini kiliendelea hapo?
Baada ya kuweka ndani, kesi ikafika mahakamani. Ilivyofika mahakamani ilikuwa ni kesi ya shambulio. Hivyo kwa kesi ya shambulio mimi sijaelewa hata jinsi ilivyoishaisha. Mara utakuta mimi nahudhuria huko mahakamani, wanasema wewe umechelewa, kesi isha nani, tushakuita tayari, tushachelewa, tushakuita. Alafu nikirudi huku nyumbani kuna baadhi ya watu ambao anajitapa kwa watu. Anasema ni mimi. Yaani hata kama niweke polisi, mimi nina hela, mimi naonga tu, naonga na anajisumbua tu kwenda kwa mahakamani, kesi ishaisha muda sana. Mimi sielewi kinachoendelea, mimi naenda kwenda tu mahakamani, naenda kwenda tu mahakamani. Lakini kwa wengine sasa kesi ishaisha, wao wanasumbua kwenda mahakamani. Baada hapo mimi ikabidi niende huko mahakamani nikamtafuta ndugu yangu mmoja akaenda akanisamia huko mahakamani. Kesi ikawa imeanza tena. Kwanza tena bado sijaelewa kesi imekuja tena kuisha, yaani sijui imeishaisha vipi sielewi. Hukumu yenyewe mimi sielewi hukumu imetoka toka vipi. Baada ya hapo nikaa nimeamua kutulia zangu nyumbani. Kutulia nyumbani akawa ameenda kunishtaki huko BAKWATA kwenye uongozi wa dini ya Kiislamu. Kwenda huko BAKWATA nikaa nimetoa barua, nikasema sawa mimi nitaenda. Nikaenda huko BAKWATA nikaa nimetoa maelezo na yeye katoa maelezo pale. Basi akawa ameonekanika ana makosa, lakini alikuwa hataki kukubali makosa yake. Nikamwambia sawa wazee, nyie ni wazee wangu wa imani, mkumbuke mimi nilikuwa sio Muislamu, nimebadili dini, nimekuja kwenu, nyie ndio wazee wangu wa imani. Mimi napiga magoti hapa. Mume wangu hicho acho nishutumu nacho, niwe nimefanya, niwe sijafanya. Mimi namuomba radhi mume wangu anisamee, tuangalie watoto, watoto ni wengi sana wanne, afu watoto ni bado ni wadogo wadogo. Hakuna baba ambaye analea watoto ambao si wa kwake, wala mama analea watoto ambao si wa kwake. Mume wangu kakaa kama kule kwenye ile feni kule, mimi natembea na magoti, naenda kumnalia, nalia, naomba nisamee mume wangu, niwe nimefanya, niwe sijafanya. Wale wazee wa BAKWATA wakasema, we Sefu, wewe ni mtoto wa Kiislamu, ina maana wapo ulipo ni msafi sana. Angalia huyu mwanamke anavyokuomba msamaha, na anasema kabisa maana yake hapo kuna mawili, amefanya au hajafanya. Lakini bado anakubali tu yote amwangukie. Hebu sisi tunakuomba kama sisi wazee wako, tunaomba msamehe huyu mwanamke. Akasema hakuna kitu kama hicho. Nani kasema? Hakuna kitu kama hicho. Basi wale wazee ikabidi waseme, mama vuta subira, hebu rudi nyumbani. Kwani lengo lako kubwa ni nini wewe Sefu? Akasema mimi nataka nimpe talaka, mimi nataka nimwache tu, mimi nataka nimpe tu talaka. Akaambia sawa, kama mama kumpa talaka wewe mpe hiyo talaka. Akasema sana andika talaka. Akaenda akatafuta huko nani karatasi lake mwenyewe kama ameandika talaka, mimi nimekuacha kwanza leo sio mke wangu. Akasema sawa. Sasa hapo sheria ya dini, unajua sheria ya dini jinsi ilivyo. Sheria ya dini ukishaachwa inatakiwa upewe kitoka nyumba. Mimi natakiwa nikulipe fidia, nakupa milioni 3. Hiyo milioni 3 pale uondoke. Mimi nikamwambia hivi, utanipaje milioni 3? Na wakati mimi nakwambia kabisa, mimi wakati unanitoa kwetu, kumbuka umenitoa kwenye dini yangu, kwenye dini ya Kikristo, nimekuja kwako. Alafu kumbuka nilikuwa nafanya biashara gani mimi hapo mwanzo, na ukumbuka wakati tunaona mpaka kiwanja ulikuwa hujui nyumba inajengwaje nyumba, ramani ya nyumba ni ramani gani, lakini unatoka zako safari zako huko unakuta mimi nimenunua tofali, unaulizia na kwamba nimenunua tofali, hela umekuta nani hela yangu ya mkaa mpaka tumekuja kujenga nyumba. Leo nipe faida milioni 3. Hiyo milioni 3 itanisaidia nini? Yaani kama milioni 3 inaona kama inasaidia, basi nenda kajenga nyumba yako. Na kumbuka toka umeondoka nyumbani mwezi wa 6 pale mpaka umepewa jukumu la kuhudumia familia huko mahakamani, lakini hujafanya hivyo. Mimi hujui tunakula nini, hujui watu wanaoga sabuni gani, wanavaa nguo gani, watoto wanakula nini. Wewe asubuhi unakula unashiba, mchana unakula unashiba, usiku unakula unashiba, lakini unataka kujua unakula kitu gani nyumbani. Leo unipe mimi fidia milioni 3 ya kuwapa watoto wako, wewe huna. Yeye mtoto kama unaona kama nani, basi takajengo ya kwako, mimi pale siondoki, mnabaki na watoto wangu. Akasema tutaona, tutaona kabisa pale unaondoka. Lakini nikirudi nyumbani nikikaa, kuna ndugu zake hapo hapo ananipigia simu, shemeji. Yaani hapo wewe unatakiwa ukae kwa makini. Unajua mwenzio hapo alipo, yani usipokuwa makini, anataka kuchezea mchezo. Yaani anauza nyumba wakati ndio uko humo ndani. Na hiyo nyumba anakuzunguka wewe. Yaani hiyo nyumba anataka kama kesi iko mahakamani, anatafuta thaminishaji, kumbe mnunuaji wa nyumba ni yeye mwenyewe. Kwa kuwa makini kama shemeji, mimi nashukuru, lakini ninachokwambia kitu, mimi hapa nyumbani hapa mimi siondoki kwa sababu hapa mimi pana nani, pana mchango wangu mimi hapa. Na nategemea mimi nikiondoka na watoto wangu hawa, nitaenda kupanga kwenye nyumba gani ya mtu nikapange na watoto wanne wote hawa. Anasema watoto anachukua. Sasa anachukua watoto wangu, mimi kwani nimekufa? Mimi mbona niko hai? Mimi nikiwa niko mzima bado sipo radhi mtoto wangu mimi aende kaelewe na mama kufikia. Kwa sababu mwenyewe anafanya vitu vyote mpaka ameenda kuibua kesi, anaibua kesi ovyo ovyo. Maana yake tayari kasha ana mke wake huko. Kwa lengo lake achukue watoto aende akape kwa huyo mke wake huko.
Na kule BAKWATA kule mkiwa na viongozi wa dini mliamaliza vipi au wao nao wakamshindwa?
Kule BAKWATA walikuwa wamemshindwa mpaka babake mzazi akawa anaongea na wazee wa BAKWATA, anasema huyo mwanangu kama na nyie mmemshindwa basi mwanangu hana dini.
Maana huyo mwanamke yani anateseka sana, naombeni mumsaidie. Wale wazee akasema sisi tumenyewe tumemshindwa, maana kila tunapojaribu kumuelewesha huyu kijana ni mgumu sana kuelewa.
Na kwa sasa hivi yeye anaishi wapi?
Anaishi Matosa, lakini ile juzi baada ya kuona kesi BAKWATA imeisha na ameshindwa, ikabidi arudishe kesi mahakamani, aende akanifungulie kesi ya madai. Na kesi kwenda kuipeleka ni kwa hakimu huyo huyo wa mwanzo. Kwa huyo huyo hakimu kesi imerudi karibia mara tatu nzima. Ambapo kesi ya kwanza ilikuwa ni kesi ya shambulio, sijaelewa imeishaisha vipi. Ikarudi tena mara ya pili, bado sijaelewa imeishaisha vipi. Alafu sasa hivi kwa huyo hakimu imerudi kesi ya madai. Kwa amenifungulia kesi ya madai, kwa anadai watoto, alafu anadai na nyumba iuzwe, alafu anadai na talaka. Mpaka nikamwambia mheshimiwa, hiyo talaka gani? Kabi talaka tayari kaishanipa. Akasema wewe mama, mbona unakuwa hauelewi? Hiyo talaka manake tunataka tuithibitishe hapa kama ni talaka, ni talaka kweli. Nikamwambia ndio amenipa talaka. Wakamuuliza yeye, eti ni kweli umempa talaka? Akasema ndio nimempa talaka. Tarehe ngapi? Tarehe 1 siku ya mwaka mpya. Kwa hiyo na yake tayari ishaisha. Kwa hiyo ninachotaka mimi, nataka tugawane vitu. Kwa hiyo hakimu akasema haya, hebu umechuma naye una mali gani, una nyumba ngapi? Akasema na nyumba moja. Akaanza kuonyesha vitu kwa na meza ndani ya kioo, na meza ya TV, na TV, na fenicha ndani, na jiko la gesi, akanaelezea pale, na vitanda viwili. Hakimu akadakia akasema na magodoro yake, akasema ndio na magodoro yake. Akasema sawa. Sasa mama, umemsikia mwenzio anavyodai madai yake hapo. Sasa unasemaje? Nikasema mimi kwa kweli mheshimiwa, mimi sipo tayari. Kwanza kikubwa yani cha kwanza kabisa watoto wangu mimi sipo tayari, nataka elewe na mama ambaye mimi simjui afu mama kufikia na kati mamao mimi nipo hai. Mimi watoto wangu watateseka kwenda kwa mama kufikia wakati mimi nishafumba macho nishakufa. Kwa hiyo wanangu watateseka. Lakini hivi niko hai mimi mzako mimi siani sikubaliani na hili swala. Sitaki kabisa wanangu watakaelewe huko, watoto wangu nataka niwalee mimi mwenyewe. Mheshimiwa akasema hivi nalo za baraza. Kwani katika watoto huyo mtoto mdogo ni nani wananyonya wote? Nikasema anayenyonya ni mmoja lakini bado watoto wangu ni wadogo. Hebu tutajie majina. Nikataja Abdulrazaki Sefu Salim Mavilu, Salha Sefu Salim Mavilu, Mwahija Sefu Salim Mavilu na Hanifa Sefu Salim Mavilu. Abdulrazaki miaka 12, Salha miaka 7, Mwahija miaka 5, Hanifa miezi 8. Akasema sasa huyu Hanifa ndo mdogo anayenyonya, lakini hao wengine hawa ina maana wewe mama ndo una tabia mbaya. Yaani wewe mama unavyoonyesha wewe ndo unatengeneza sumu mpaka huyu mwanamke aliyeolewa na huyu baba watoto wako, yaani akizaa watoto na watoto wako wasio wanaelewana. Kwa hiyo unaingiza kwanza sumu kali hivyo kwa watoto. Na kwa nini unafanya hivyo? Wewe mama una tabia mbaya sana. Akaanza kunisakama sakama, nikasema sawa. Mimi lakini pamoja na hayo bado mimi sikubaliani hilo swala hilo. Haya kama ndivyo njoni manani tarehe 15. Nikasema sawa mheshimiwa. Lakini unakumbuka kesi ya mwanzo kabisa ilikuwa ni kesi ya shambulio. Lakini mimi ile kesi mimi sijaelewa imeshaisha vipi. Akasema mama, kumbuka lililokuleta leo hapa, nimekuleta lipi? Nikasema hapana mheshimiwa, lakini ambacho mimi nakijua mimi kesi kwako ya kwanza kabisa ilikuwa ni kesi ya shambulio. Lakini jinsi ilivyoisha mimi sijaelewa mpaka imekuja mara ya pili hivi mimi sijaelewa mpaka sasa hivi siku ya nani kesi ya tatu hii imekuja kesi ya madai. Lakini kumbuka hizo za mwanzo hizo imesha juu juu tu hewani, mimi bado sielewi. Na kati ya mwanzo wa shambulio ndio ulikuwa umewekea mkazo vizuri kabisa kuwa huyu baba anatakiwa atunze familia yake na anunue chakula kwa ajili ya watoto, na hiyo simu aliyosha simu nani simu aliyechukua simu yangu bado hairudishi, lakini hujafuatilia na hapa mpaka sasa hivi hakuna huduma anayotoa baba huyu. Alafu leo hii bado amekuja nyumbani kuja kuletea thamasi kama anaitwa mahakamani, ameingia ndani kwangu, amekuta kuna pembeni kuna bundo la nguo nani, kaja nyumbani kwangu anasema eti mahakamani nimetumwa. Unipe karatasi ya kiwanja, alafu unipe na risiti hizo na vitu vya ndani. Nikamwambia siwezi kutoa hizo na hivyo vitu, kama anataka mahakamani nitapeleka mimi mwenyewe. Akasema kuna kitu kama hicho, kama nisukuma, ameingia ndani, kaingia chumbani. Mimi nikamfuata chumbani huko huko. Kamlika mlika pale, akaona kama haoni kitu. Akakuta pembeni kuna bundo la nguo za watoto chafu limezifunga kwenye kitenge. Kama amefungua lile bundo, kasambaza sambaza chini. Akasema, sasa nataka nipige picha hizi nguo na hiki chumba wakuone kwenye mtandao wa Facebook, nataka nipige kwenye Facebook kwa jinsi ilivyokuwa mchafu. Mimi nikamwambia baraza yake, kumbuka hapa nyumbani umeondoka toka mwezi wa 6 mpaka sasa hivi. Unajua watoto wanakula nini, unajua watoto wanafanya nini. Umekuja wewe kama wewe bila hata kiroba cha unga mkononi, unakuja kuleta kati za mahakamani, ndio nimesema nimezipokea, nitaenda mahakamani. Umeona bado haitoshi, umeingia kufanya hivyo sifanye hivyo, akaanza kunisukuma toka nje toka nje, akanisukuma mimi kama nzidi nguvu, kanitoa hapa sebleni, kabaki chumbani huko, kapiga piga zake mwenyewe picha anavyojua yeye. Baada ya hapo amefungua mlango, ametoka nje. Bado kaenda inaendelea zozo, zozo kubwa sana, akawa ameondoka zake. Katika kuondoka, mimi nikasema niingie kuchumbani, niangalie kafanya nini kuchumbani huku. Kuingia chumbani moja kwa moja mimi akili yangu nituma niende kwenye zile hela ambazo nazungushia biashara yangu mimi mpaka watoto wangu wanapata kula. Kwenda kwenye hizo hela nakuta hela kaishabeba. Basi mimi nikaona niende polisi. Kwenda polisi nikatoa maelezo.
Nilipotoa maelezo wakawa wamempigia simu. Kumpigia simu akapokea, akasema mimi niko mbali sana, niko mbali sana. Lakini polisi alivyokuwa ameongea akasema mama, huyu anasema yuko mbali sana. Sisi hapa unakuja anakokaa. Nikasema mimi anakokaa Matosa mimi sikujui. Akasema basi hapa itakuwa ni kazi kubwa sana. Basi kama ndio hivyo si mahakamani tarehe 1 mwezi wa 4. Basi ukienda mahakamani tutaenda kumwambia mheshimiwa pale. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilipoenda mahakamani nimemuelezea mheshimiwa, mheshimiwa akasema hivi, kwani kesi siko polisi? Wewe kwambia mapolisi hao hao ndio nani wambani akupe hizo hela. Sasa utaambia sisi hapa itusaidie nini? Nikasema mheshimiwa, lakini kumbuka mpaka nimefika hapa mpaka leo mimi sina hata shilingi na sijui watoto wangu watakula nini. Mimi naishi ni uchome mishikaki niuze na ndizi. Watoto wangu wale. Alichukua simu yangu. Ukasema arudishe simu hajarudisha. Ukamwambia, ukampa jukumu la kutunza familia. Ukampa jukumu la kutunza familia, atoe hela ya kula, lakini hajafanya hivyo. Lakini mheshimiwa alifuatilia. Leo hii amekuja nyumbani, bado kaona haitoshi. Pesa ambayo nazungusha mimi mtaji, watu wangu wanapata kula, bado kachukua. Leo hii sasa nyinyi polisi huko wenyewe kwa nyinyi hapa aliwahusu kweli. Akasema mama, njoo tarehe 15, tarehe 15 ndio uje hapa. Lakini ukiona kama namna gani vipi nenda polisi huko kwa suna Arabi. Nikasema Arabi naona nimekuja nao mpaka sasa ninayo hapa. Akasema utajua mwenyewe nenda huko polisi huko huko.
Kwa hiyo ni miezi 6 sasa hajakanyaga nyumbani.
Hajakanyaga ndo amekuja hii juzi ndo akaja kuniletea fujo na kuchukua hizo hela.
Sawa, pengine Watanzania na dunia pia inakusikia muda huu. Nini ambacho kifanyike ili kukusaidia sasa?
Yaani mimi kwanza kabisa sababu mwenyewe mimi hapa ni Mtanzania. Na ni Mtanzania, yani kwanza kabisa yani kama Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ananisikiliza na mkuu wa mkoa Makonda, sababu kama kwa mkuu wa mkoa huko nimeenda karibia mara tatu nzima. Naenda nafanya kurudishwa getini pale. Nimeenda pale kwa Makonda pale, nimeambia mpaka kuanzia kwa mkuu wa wilaya huko nani huko Kibamba huko. Nimeenda huko Kibamba, nimeenda kujieleza, nimwakuta wanawake. Wakasema sawa, tupe namba simu ya mume wako, nikawapa. Nilivyo hapa namba simu ya mume wangu, wakawa wamempigia simu. Akasema tunakuomba uje hapa. Akasema sawa. Hata sijajua huko nani wamemalizana vipi wenyewe. Nimefika pale akaanza kunisakama. Mume wangu anaanza kusema huyu mwanamke huyu amekuja hapa, kwanza ni mchafu. Huyu mwanamke hata kama ukimuingilia huyu anatoa harufu. Mwanamke sija hata eleweki sina nini. Wale pale wanawake wenzangu na wenyewe akaanza kushadadia. Sasa wewe kitu hapa kitu gani kama mume wako anavyolalamika hapa? Sasa kitu gani kipi kikuleta hapa? Wewe mwanamke kwanza anatakiwa mwanamke anatakiwa msafi. Si kama kwenda yani maneno kibaka na sakama sakama hapa. Nikamwambia sawa, lakini nimekuja hapa nitake msaada. Na kama mkiona kama haiwezekaniki, maana nimeenda kwa mheshimiwa pale Makonda, nimerudishwa getini, nimemwambia mnipe karatasi niende kwa mheshimiwa moja kwa moja pale. Namba basi msaidie karatasi. Mama ondoka. Ondoka hapa, nani mwende mkakae kwa na mume wako huko, kama mtakaa kifamilia, kama ni kama imeshindikanika ndio uje hapa. Lakini pale kwa Makonda pale nimeenda kabla mara tatu nzima, lakini sijapata nani ile bahati ya kuonana na mheshimiwa Makonda.
Sawa, pole sana. Na vipi sasa kuhusu mahitaji ya kila siku nyumbani? Hali inakuwaje? Pengine riziki unaipata vipi sasa na mume ndo kama huyo anadai kwamba ameoa mwanamke mwingine na miezi 6 sasa hajakanyaga nyumbani?
Yaani kuhusu huduma, yani kama majirani wamenisaidia sana, babangu mzazi amenisaidia na maisha yenyewe kijijini kama mnavyoyaona ya wazee. Wazee wametukuza sisi mpaka tumefikia hapa. Wanategemea wenyewe apate misaada kutoka kwetu sisi. Sasa leo hii babangu amepata jukumu la kuanza kunisaidia mimi.
Na labda pengine hapa katikati hajawahi kuja tena kuendeleza labda vitisho, pengine uondoke hapa na mambo mengine.
Ananitisha, anasema ni hapo utaondoka tu, hapana utaondoka. Yaani tunafanya jinsi ninavyojua mimi, nitaondoka na huko mahakamani najua kesi itakavyoisha. Yaani hapo utaondoka. Yaani utaondoka na mtoto mdogo tu, lakini utabaki na au utabaki na mtoto hata mmoja, utabaki na mtoto anayenyonya tu huyo.
Sawa, ameshakupatia talaka, si ndio?
Ndio.
Sasa ikija mchakato labda wa kugawana mali, kwako wewe nafsi yako inasemaje hapo? Umekubaliana na hilo ama?
Mimi swala kugawana mali naomba tu serikali inisaidie, serikali iingilie kati kwa sababu hapa nilipo sina kwa kwenda. Hata kama nikatagana mali kwanza na watoto wadogo kama mali ya nini ya kugawana. Mimi ninachohitaji nikae kwenye nyumba yangu nilee watoto wangu, maana watoto na mama yao. Mimi ndo ninayejua uchungu wa watoto.
Sawa, kuna wale watu ambao wanahusika na huduma za kisheria wakiwemo mawakili na taasisi mbalimbali, pengine kwao ungeomba jambo gani wakusaidie juu ya tatizo hili?
Yaani mimi naomba wanisaidie kwanza, yani huyu bwana kwa sababu sio kwamba hana uwezo. Ana uwezo, anafanya kazi pale Tabata, kampuni ya Mbaraka ambao ofisi yao nyingine iko nani, ipo Iringa, nyingine ipo Dar es Salaam. Yeye anaitwa Sefu Salim Mavilo, mume wangu.
Na ndoa mlifunga mwaka gani?
2010.
Hadi sasa hivi ni miaka 10.
Ndiyo.
Naitwa Isentrude Kisakali, ni mjumbe msaidizi maeneo ya Mavurunza A.
Kusema ule ukweli, tumelihangaikia sana mpaka alivyokuwa amejifungua dada alikuwa katika mateso, mpaka tukawa tumehangaika na kwenye vyombo vya sheria kama polisi, tukawa tumeondoka hapo na wananchi mpaka Gogoni, tukawa tumepata maelekezo pale, tukafuatilia hadi mahakama ya Kimara, tukawa tumeenda na wananchi kuonyesha ushirikiano kama mwanamke mwenzetu kutokana na changamoto zilivyokuwa nzito na kubwa na anaelemewa kwa kweli kifamilia. Kuna wanamtaa baadhi hapo wanachangia kuendelea kufanya uchochezi kati yake yeye na mme wake, yaani wanamchochea mwanaume kwa kutumia mawasiliano.
Na pengine labda hayo yote yanatokea, mshawahi kuzungumza na mumewe huyu Bwana Sefu kuhusu labda pengine kwa nini anaamua kufanya hivi na kuingiza familia katika changamoto za namna hii?
Kumpata ilikuwa ngumu. Baadhi ya watu waliompata kuongea naye hakuwa na majibu mazuri. Tulipopata taarifa wakawa wamejibiwa vibaya, hata mjumbe mkuu mwenyewe. Kwa hiyo hata majibu hayakutoka yale majibu ya kuridhisha, yani ya kutambua ni kwa nini anafanya hivyo.
Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, tumeweza kukutana na jirani wa karibu ambaye kwa namna moja ama nyingine ameweza kushiriki katika changamoto hii ambayo ameweza kutuelezea. Mama, habari?
Salama kwema.
Kwema.
Za kazi.
Tunamshukuru Mungu. Labda tungeanza na utambulisho wako wa majina. Unaitwa nani?
Inaitwa Suma Amoni. Mara zake hilo tukio lilivyotokea alikuwa bado mjamzito. Sasa mimi nilikuwa natoka jirani Dukengeni nikakuta wanapigana hapo nje. Kweli nilijaribu kumkamata mwanaume lakini hapo ikashindikanika. Iliposhindikanika wakaja shirikisho wakapeleka serikali, wakaenda polisi. Walipoenda polisi wakasema twende wote wananchi. Tukafika mpaka polisi. Polisi akawekwa ndani. Alipoweka ndani, tuseme kesi imefika mpaka mahakamani. Mahakamani tumeenda kusimama ushahidi majirani, tumesimama. Na msaada kusema kweli anamsaidia sana hata majirani. Ndio wanaofanya msaada kwa sababu yeye mwenyewe hatoi hela ya kula toka alivyoondoka.